Niko mtazamaji, wewe hula nyama gani au viatu unavyovaa au mkoba unaobeba ni ngozi ya mnyama yupi? Na si hayo tu, je, wajua kuwa mkojo una thamani? Ehe. Mkojo wa sungura una thamani tele na ni baadhi tu ya faida zinazotokana na ufugaji wa sungura. Carol Nderi alizuru Embu na kukutana na mfugaji wa sungura aliyejawa na tabasamu tele kutokana na faida ya sungura.
Kinyume na siku za awali, ufugaji wa sungura unaendelea kushamiri humu nchini. Katika eneo la Nyeri, Peter Njogu Githinji ni mmoja wa wafugaji wa sungura hawa kwa minajili ya kujipatia fedha, na kwake ufugaji huu umemletea manufaa tele.
Ngozi inatengeneza mifuko ya makina mama, pouches, wallet, hata viatu, michipi. Kama sasa Thailand wanataka kwa ngozi za Kenya za sungura watengeneze michipi, lakini we cannot supply.
Kutokana na kuimarika kwa soko hili, sungura mmoja huuzwa kati ya shilingi 2,000 hadi 3,000, kutoka shilingi 20 hadi 50 peke yake kwa sungura mmoja alipoanza.
Nikiwa na sungura 60 utaona in one year time nitakuwa na sungura 600. Nikiwa na sungura 600, ukisema nikiuza sasa 200 nibaki na 400, 200 times 3. Nikiuza ngozi, niuze mkojo, niuze kinyesi chake, nitakuwa na zaidi ya 100,000.
Na si hayo tu, mkojo wa sungura una thamani kubwa sana. Kila uchao wakulima wanagonga mlangoni mwake wakitaka kununua mkojo huu.
Tukichanganya na maji, ukipeleka kwa shamba, unaanza kunyunyizia mimea yako, utakuwa na faida, manake hutumii chemical yoyote.
Vilevile nyama ya sungura inasifika kwa utamu wake.
Kitu mtamu sana ukipika vile inavyotakikana, manake sungura haitaki kupikwa na maji.
Ametunukiwa mara nyingi kwa ushupavu wake wa kufuga sungura. Na changamoto je?
Sana sana magonjwa ya kuhara, kutetemeka, kuvunjika miguu.
Naam, baada ya kuyasikia yote hayo kuhusu ufugaji wa sungura, je, umeshawishiwa ya kutosha kuanzisha biashara hii, hasa ukizingatia kuwa Bwana Njogu hupata takriban shilingi 100,000 kwenda juu kwa mwaka kutokana na ufugaji wa sungura? Carol Nderi, KTN, katika kaunti ya Nyeri.